Okay, Shilole, tumeona lengo lilikuwa ni watoto kama 400 hivi, lakini naona zaidi ya watu 800 wamefuturu. Unajisikiaje kuwa mwenye faraja kutoa riziki kwa jumuiya, sio tu yatima, watu 800 si haba,
Hamna, ni faraja tu, hamna kingine. Na nadhani wamekuja hadi watu wa hapa Miono, Wa kijiji Ondogo na wapi
wanakijiji?
Miuga.
Mandela na wapi mama
Masimbani.
Masimbani, kifupi hapa Miono nzima imekuja hapa.
Ndio. Tuseme
Msikize baba,
kwamba futari ya leo ni ya kata nzima.
Kweli baba.
Ni tumeona maajabu wakati naongea na mwanangu anataka kuja kufuturisha vijana wetu hawa walemavu. Sikuelewa wala sikujitambua. Nikamuuliza mwanangu Rutuku, ugeni unatuijia tutafaulu? Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu limekuwa dogo, pamoja na mvua kunyesha.
japo na mvua kubwa kunyesha,
Wewe ukikaa naye mwezi mmoja mtoto wa mazingira yale, naona ndani ya nyumba mke na mume utaanza
huwezi kukaa na
Kusema.
kununiana. Lakini na wasifu wanangu, mama mke Rutuku na Rutuku mwenyewe, kila nikija kama jana mwanangu kaoa, sijaona dosari, wajukuu wananikimbilia, naongea nao na ndoka zangu kwangu. Kwa hiyo kwa kusema haya nisiwachoshe, kama mwanangu ana lolote basi atazungumza, lakini na nyinyi mtutangazie kwamba huku kuna wale wenye nazo, misemo ya vijana wanaishia huko mjini, wajitambue hata huku vijijini, watu wa mazingira magumu, walemavu kama hawa tunao, nao liwaguse hili kama lilivyomgusa kijana wetu huyu Shilole. Kwa hiyo wananiona, wananisikia, hata akifungulia kesho kwenye mtandao atakuwa kama limemgusa. Awasiliane na Shilole, ulifanya fanyaje mpaka ukafika, ikiwezekana mwakani wakaungana.
Amen.
Baada ya kusema hayo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wastendi.
Kwa kelele basi.
Aha, nilikutanishwa na kaka yetu hapa ambaye ndio mwenyeji wa mji huu, mwenye kituo hiki hapa, na huyu akanikutanisha na baba yangu.
Yeah.
Baba yangu kuja kuongea, kumbe na yeye ni Mnyamwezi, kwao ni wote Wanyamwezi wa Tabora. Kwao nikafurahi kwamba nimepokelewa na watu wa nyumbani na kaka yetu hapa ambaye ndio mwenye hichi kituo. Kwa hivyo niseme kama nilivyoweza kuongea awali pale, ninafurahi sana na hawa wazee wetu tunatakiwa tuwape moyo zaidi, kwa sababu wanalea watoto, wakati mwingine hawapati misaada. Kwa hiyo wanatoa vya kwao, labda vya mfukoni, whatever, lakini wanahitaji pongezi sana hawa watu ambao wanajitahidi kwenye communicate na society. Lengo ni kwamba hawa watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, hapa nimeona kuna walemavu wa aina tofauti. Mzee wangu mzee Mayunga, baba yangu mzee Utuku, yes. Ana moyo pamoja na mkewe wa imani kuweza kukaa na hao watoto. Kuna watu wengine wanafanya starehe sasa hivi, wana pop ma moment, wana pop ma champagne, wana pop whatever, lakini wasisahau kwamba vyovyote unaweza kuwa Mungu atakavyokukadiria, kwa sababu usijione wewe unaweza sana au usijione wewe kwamba saizi uko sawa, ya kesho yetu hatuyajui yala miala. Kwa hiyo tujitahidi sana kurudisha kwenye jamii kwa kidogo tu tunachokipata.
Lakini pale juu Shishi tunaona Shishi Foundation. Na hapa kama unavyosema wenyewe kuna watoto wenye uhitaji, walemavu, pengine kuna maongezi marefu zaidi ya iftar au tumeishia hapo?
Yes. Of course maongezi yapo, niko na Togabe ambaye amenisapoti. Tutaona jinsi gani ambavyo tunaweza kusapoti kupitia Shishi Foundation na mambo yakawa mengi, kwa sababu Shishi Foundation kwa mara ya kwanza ndo tumeizindua hapa.
Okay.
Kwa hiyo tutaanza kwenda kwenye vituo vingi vya watoto wenye uhitaji, sio tu watoto. Shishi Foundation ina vitu vingi ndani yake. Kwa hiyo kuna siku nitawaambia vizuri, lakini kwa leo nimeona matatizo yaliyoko hapa, yani siambiwi, nimeona mwenyewe. Nyumba inahitaji marekebisho, vyoo vinatakiwa marekebisho, watoto wanatakiwa kulala pazuri.
Yeah, sure. Sure.
Jiko sio salama, mazingira pia sio salama, watoto wanahitaji nguo. Unajisikiaje umemnunulia mtoto wako nguo ya sikukuu na celebrate? Watoto hawa wamekaa kwa unyonge. Tafadhali unaitazama video hii, naomba ukaguswe na hawa watoto.
Wasaidie hata kama utashindwa kuwa na pesa, jitahidi nunua kitu, peleka. Namba zao za simu nitawapatia. Hata kama utanipa mimi, wapatie wenyewe direct. Mimi napenda sana kwa sababu mimi mwenyewe nishakuwa nimewambia nimeishi katika mazingira magumu, niliachwa na mzazi wangu nikiwa na miaka 7.
Yeah.
Kwa hiyo ninaelewa changamoto wanazozipitia watoto wangu. Ninaelewa changamoto wanazozipitia watu wengine. Kwa hivyo sijaona shida kuwepo mpaka dakika hii usiku hapa Miono na wazee wangu. Lengo ni kwamba ni kuja kwa wananchi wangu, kuja kwenye jamii yangu, kuja kwa watoto wangu na wenyewe wanifurahie. Wengine hawajawahi kuniona, ndio kwanza leo wameniona.
By the way, wakati unafika alikuwa naimba.
Nimeona kweli, nimewasikia.
Walikuwa wanakutaja hadi jina lako Zuena.
Nimefurahi sana. Nashukuru sana kwa kweli.
So Shishi, baada ya kupost kuhusiana na wewe kuja huku, kuna mastaa wenzako ambao walikuunga mkono kwamba unapoenda nenda na hiki?
Hapana.
Okay.
Hapana. Niwe mkweli, hapana.
Okay.
Yeah.
Okay.
Na kitu gani labda pengine ambacho labda unafanya ufanye kama inspiration kwa wasanii wengine ili watoe chochote walichonacho kwa ajili ya kusaidia watoto wao?
Unajua kusaidia ni wewe mwenyewe na moyo wako, sio mtu ufosiwe. Yaani sijui nisemeje, yani ni wewe mwenyewe tu unapoguswa. Maana sio lazima uanze kupigiwa ngoma. Ukiona kwamba kuna namna unaweza kufanya kwenye 100,000 ukatoa 20,000, haujapungukiwa na kitu. Mungu ataiongeza maradufu. Kwa hiyo wajitahidi, sio kwamba mimi nimeweza sana, la hasha. Ila tu najua mwenyewe maisha yangu niliyoyapitia na sitaacha, na hii ndio safari yangu imeanza. Waswahili wanakwambia ndio gari limewaka.
Okay.
Kwa hiyo hapa saa hizi ni kituo baada ya kituo.
Okay.
Okay, Shishi, hapo Yasini kidogo.
Okay.
Wengine.
Mwanzo Lulu, vipi mpenzi wangu? Hapa bado tujaenda Morogoro. Tukienda Morogoro kwa kina Babu Tale,
Ah, mnataka mkafisha kwa Babu Tale?
tutaenda na kule kwa kina Babu Tale pia kuna vituo vingi.
Unataka muende kufuturisha pia kule?
Tunaenda sehemu nyingi, sio hapa tu. Hii ndo tumeanza ya kwanza.
Ni kwa nini umeamua? Maana wengine wanafuturisha mabosi Dar es Salaam, lakini wewe umeamua watoto yatima.
Chukua, njoo weke.
Ni kwa nini umeamua kwenda huko vijijini kabisa huko?
Ndio chukua tu weka kidogo.
Shilole.
Nimeamua kwa sababu gani? Kubwa ni kwamba tunaishi kwenye jamii yetu ambayo mimi namshukuru Mungu nimezunguka sana kwenye nchi yangu, naona changamoto nyingi. Tuna watoto wenye uhitaji wengi. Basi Lulu, tunaona watoto wenye uhitaji wengi, na vile vile sio kila jambo tu tumwachie rais wetu, hapana. Mama Samia anahitaji kusaidiwa na sisi kwa sababu sisi ni wasanii, kioo cha jamii. Unapopata jitahidi nayo kurudisha kwenye jamii. Kwa hiyo tunajitahidi kama hivyo. Hapa bado ndo mwanzo.
Mwanzo.
Kwa hiyo nataka nifanye iwe endelevu kwenye Shishi Foundation.
Shishi Foundation.
Yes.
Okay. Na
Kumbuka ya kwamba Yasini, mimi ni yatima mzee. Kwa maisha ya yatima nimeyaishi since, yani mama yangu amefariki mimi nikiwa darasa la pili, nikiwa na miaka 7.
Ah.
Kwa hiyo nazijua changamoto, na mama yangu aliachwa na baba yangu mimi nikiwa natambaa. So naelewa hizi hustling, that's why nipo hapa na sioni shida na yani hivi mimi ndo nasikia raha sana, burudani.
Oh. Kabisa.
Mzee, itakuwa asali.
Nimeona wengi wanakusifia, wanasema wengi wanafuturisha mabosi Dar es Salaam, lakini umeamua kwenda kijijini. Yaani wewe ndio mtu ambao unajua watoto yatima wanapitia.
Sasa huku si ndo kwenye shida na kwenye changamoto mjini watu wengi wanafikiwa. Kila mtu hataki kusafiri kutoka kilomita kwenda sehemu moja kwenda nyingine, labda anaweza akahisi ni mbali, anaona tu nikienda Magomeni pale easy nitakuwa sipotezi muda wangu. Mimi nataka watu wajitoe waende waone kweli kama haya mazingira hapa nadhani nimeona. Hawa wanahitaji kweli, wanahitaji sana msaada, yani sio kidogo, wa hali ya juu. Maana kuna watoto wenye, yani sijui nisemeje, watawaona kwenye video, walemavu wako wengi wengi wengi, na wanahitaji msaada, wanahitaji kula, wanahitaji maradhi, wanahitaji na wenyewe wawe kama watoto wengine at least.
Kuna walemavu tumeona, kuna yatima, ya, yani makundi mbalimbali.
Sasa tujitahidi, tuna matajiri wapo wengi. Hebu kwa matajiri, hebu jitahidi, tajiri uliyepo ambao unaisikiza video hii, show me, Nifuate kituo kinachofuata, tuende tukawape tabasamu watoto wetu. You never know, ya kesho mengi, unaweza kuwa tajiri wa leo kwa maskini wa baadaye.
Kabisa.
Kwa hiyo ya Mungu mengi, tutunze, hii ni akiba. Nawapenda sana.
Asante Shishi, Mungu akubariki sana.